Mtakatifu ilivyoandikwa na Marko. Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kufuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni tutafakari maneno ya maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia hivi punde. Kama nilivyotangulia kusema, leo tunaadhimisha Dominika ya 22 ya mwaka B wa Kanisa. Na hivi tunaalikwa kuzitii na kuziheshimu amri za Mungu. Ndugu zangu, somo la Injili linaendelea kutuonyesha ni jinsi gani Mafarisayo na waandishi walivyokuwa waaminifu katika kushika amri au sheria walizokuwa wamepewa, sheria zilizokuwa za kibinadamu zaidi. Walizishika kweli kweli. Na hata tunaposoma katika Agano la Kale tunaambiwa juu ya amri walizokuwa nazo hawa Wayahudi. Zilikuwa ni nyingi kweli, lakini walipambana nazo. Amri za Wayahudi zilikuwa zapata 613. Na kati ya hizi amri 613, amri zilikuwa zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la makatazo na kundi la pili la makubaliano.
Hizi za makatazo zilikuwa ni 365 ambazo zilikuwa ni sawa na kipindi cha muda wa mwaka mmoja, na kila mtoto tangu anakuwa alipaswa kuanza kufundishwa na wazazi wake hata kabla ya kupelekwa kanisani kujifunza dini ya Kiyahudi, ambapo kule walikuwa wanakutana na mwalimu aliyekuwa anaitwa Chazan. Huyu ndiye aliyekuwa anawafundisha, lakini alikuwa anawafundisha hizi amri nyingine za makubaliano. Hizi amri za makatazo ambazo zilikuwa zapata 365 zilikuwa usifanye hivi, usifanye hivi. Na hivi mtu alipasa kuzisoma kwa mwaka mzima na kila siku inayo moja, na kuziweka kichwani na kuziishi. Kwa wale wataalamu wa mahesabu wanaweza kapiga hesabu hapo. 613 ukitoa 365 unabaki na 248. Hizi ndizo zilikuwa ni sheria chanya, zinamruhusu au zinamwambia mtu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ishi hivi, ishi hivi. Nazo pia walipasa kuzikariri na kuziweka kichwani. Sasa hiki ndicho ambacho Yesu anatuambia leo. Zilikuwa ni nyingi sheria hizi, hawakuziweka au kuziandika mioyoni mwao, zilikuwa katika fikra zao, katika akili zao, na walizishika kweli kweli. Kama ilivyo kawaida, mimi na wewe tumezaliwa katika mazingira ambayo yana mila lakini pia na desturi kulingana na makabila yetu. Kuna ambao tumekuwa waaminifu katika kuzishika, na wengine kati ya makabila humo humo kuna sabu ya ukoo, wanasema sisi ukoo wetu bwana, utaratibu wetu wa maisha ni 1 2 3 4, na wanaushikilia kweli. Sasa leo Kristo anatuambia amri, sheria tusiziandike katika akili zetu, tuziandike na kuzichora mioyoni mwetu. Na anaenda mbali zaidi baada ya kumtuhumu, tazama, sisi kwa mila na desturi zetu tulifundishwa na wazee wetu, hatuli hivi hivi. Tumesikia kabla ya kula wananawa mpaka kiwiko. Nafikiri tunafahamu kiwiko. Hiki ndio kiwiko. Kwa wale ndugu zangu wa shule wanajua mambo ya passport yale. Unapiga kidogo kichwani kidogo faster mpaka kiwiko na miguu kidogo, unaonekana smart. Hujaoga, umepiga passport. Walinawa mpaka kiwiko. Lakini pia wakipita pita huko masokoni na nini, wanasalimiana na watu. Kabla ya chochote, wanapofika nyumbani ni kunawa au kutawadha. Ndio maana ndugu zetu Waislamu haingii msikitini hivi hivi, akifika pale anatawadha, utaona anasafisha mikono yake vizuri, na suruali atakunja kidogo, atanawa na miguu, ndipo aingie. Hizi ni mila na desturi za Kiyahudi. Walikuwa hawawezi kuingia sinagogini pasipo kufuata masharti haya au sheria hizi. Ona wanafunzi wako, mbona wanakula na mikono iliyo michafu, iliyo najisi? Hawa wamekwisha kukombolewa, wamekwisha kupokea agano jipya, hawako tena katika agano la kale. Kwa wanafahamu.
Wameshatoka kwenye amri 613, wamekuja kwenye hizi za Musa ambazo tumesikia katika somo la kwanza akiendelea kusisitiza waendelee kuzifuata, na sio tu kuzifuata, waziandike mioyoni mwao. Hapo ndipo zitapata kudumu. Wamepokea amri 10, sasa wako katika amri kuu moja ya upendo. Wampende Bwana Mungu wao, lakini pia wampende jirani. Huo ndio utimilifu wa amri. Sasa wanapomuuliza swali la mtego, na anawakwepa kwa kuwageuzia tena kibao, ili waone hawa ni waelevu au wapo wapo tu. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Sio kimwingiacho, bali kimtokacho. Maneno yetu yakishindwa kuendana na matendo yetu, hapo tunaishi kinyume na Injili. Ndio maana Yakobo anaenda kusisitiza katika somo la pili ambalo tumelisikia, akituambia maneno yetu yaendane na kile tunachokisikia. Yaani maneno na matendo yaende sambamba. Usiseme hivi afu naishi tofauti. Hapo tutakuwa tunajiunga na wale waandishi na hao Mafarisayo ambao Yesu amewatuhumu akiwaambia ni wanafiki. Tunafika mbali, eti fuata maneno yangu, sifate matendo yangu. Unamjua Kristo? Maneno yako yaende sambamba na matendo yako. Waandishi na Mafarisayo waliyashika haya maneno yao na matendo yao, lakini walichokuwa wamekishika ni mila na desturi za wazee wao. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, fisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yanatoka ndani ya mioyo yetu. Ndio maana wanasema kisaikolojia, kabla ya kutenda jambo, kuliweka katika ile actuality, umekwisha kulitenda potentially. Kabla ya kutekeleza jambo, umekwisha kulitekeleza kwa fikra, kwa mawazo. Na unapotimiliza au kufanya jambo hilo, tendo hilo, ile ni ukamilifu tu, unakamilisha, lakini umekwisha kutenda tangu unawaza, unafikiria. Kwa kilichokuwa kimebaki na actuality, utekelezaji tu. Tujitahidi kutumia vizuri viungo ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, na hasa leo tunaposikia kimojawapo, ulimi.
Ulimi ni mbaya sana. Yoshua bin Sira anatuambia unaweza ukafisha, ukaua. Ulimi huu unaweza ukachafua hali ya hewa. Ulimi huu kwa masengenyo, kwa matukano, ni ulimi. Tujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuutumia vizuri. Ndio maana anapotusisitiza kwamba sio kile kimwingiacho mtu ndicho kinachomtia unajisi, bali kimtokacho. Kuna wale ndugu zetu wanafikiri eti kimwingiacho, wale ambao wanatupinga sisi na mbuzi Mkatoliki yule tunayempenda sana, aka Kitifaya au Kitimoto, etu kila kile kwa sababu kimekatazwa eti ndicho kinachokutia unajisi. Nani alikwambia? Kile kinachotutoka. Na hapa anaendelea kutusisitiza kwamba tusihangaike na vitu vya kupamba na kupendezesha tu kwa nje. Tuanze kwanza na ndani. Na ndani humo ndo tunakutana na moyo. Mtanisamee wale ndugu zetu. Kuna ndugu tunapenda masifa jamani. Kwamba umependeza, eti kawaida yangu. Amependeza kwa nje, je, na kwa ndani ndivyo ambavyo amependeza? Basi leo sisi wanatuambia tunapopendeza nje na ndani pia tupendeze. Tusipendeze kwa nje alafu ndani tu wachafu. Lakini hatuwezi, tunahitaji neema za Mwenyezi Mungu ziendelee kutusaidia na kutusindikiza. Tukipambana kwa nguvu zetu hatutoboi, hatufiki popote. Twende kuomba hekima hii ya Mwenyezi Mungu itujalie siku ya leo tuendelee kutii na kuheshimu amri zake na kutupilia mbali zile zilizo za kibinadamu. Kuna ambazo kabisa ukiziona unasema kwa kweli hii sheria aliyoiweka nadhani alikuwa ni mwanadamu per se. Alikuwa ni mwanadamu mwenyewe mwenyewe katika uwanadamu wenyewe. Hizi ni za kupuuza. Tukomae na hizi amri zetu 10, au tukomae na hii moja tu iliyo kuu. Ukimpenda jirani yako huwezi ukamchukia. Ukimpenda Mungu huwezi ukamchukia jirani yako. Ukimpenda Mungu ukampenda na jirani yako, huwezi ukamfanyia kitu chochote ambacho kinamuumiza au kumuhuzunisha. Tukiweza kuishi maisha ya hivi, ndiko huko kutadhihirisha kwamba sio tu kwamba tunapendeza kwa nje, lakini pia kwa ndani. Tumsifu Yesu Kristo.